Si, napenda nichukue fursa hii nikukaribishe tena mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Nishukuru tu Mwenyezi Mungu kwa nafasi njema ambayo amenipa mimi na wewe. Haijakuwa kazi rahisi, ni Mwenyezi Mungu tu pekee ambaye ametuwezesha kufanya mambo haya. Niko tayari darasani, ningependa leo niangalie jambo fulani nikizingatia vitabu viwili ambavyo niko navyo. Nitatumia Quran na pia nitatumia Biblia kuweza kupeperusha mada hii angalau kwa dakika chache ambazo nimepata. Lakini kabla ya yote niweze kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Asante Baba wa rehema, unaishi na kutawala na kushukuru. Nataka Bwana kujikabidhi mikononi mwako na nafasi hii ambayo umenipa, nikiweza kupeperusha somo hili, Mungu likapate kibali machoni pako kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen, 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 amen. Basi karibu mtazamaji wangu. Na leo nimetaka tuangalie jambo kuhusu Bwana Yesu. Ndugu zetu Waislamu wamemfahamu kwamba kwa jina la Isa bin Maryam. Wakristo tunasema kwamba ni Yesu. Waislamu wanamuita Isa bin Maryam. Sasa kuna mambo ambayo nilipokuwa nikiyasoma katika Quran na nikisoma katika Biblia kuna utofauti. Na ndiyo maana nikakwambia hivi kwamba kuna mambo ambayo Mtume Muhammad aliyaficha. Na nakwambia wewe ndugu yangu Muislamu, na wewe nawe kama ni Mkristo, iangalie sana haya. Najaribu kuonyesha utofauti kati ya Yesu ambaye yuko kwa Quran na Yesu ambaye yuko kwa Biblia. Lakini leo nitakuwa naangazia kipengele kimoja tu, na kipengele chenyewe ni cha habari za kifo cha Bwana Yesu. Kati ya yale ambayo Mtume Muhammad alikuja nayo baada ya kule pangoni na kusema kwamba ameteremshiwa wahai, wahai ni ufunuo, ameteremshiwa wahai, na ndio maana akapewa kitabu hichi kinaitwa Quran, akateremshiwa kwa miaka 23 aliteremshiwa huu wahai. Sasa huu wahai nataka ndugu yangu Mkristo usikie yale ambayo Mtume Muhammad aliyateremshiwa. Na lile kubwa ambalo mimi limenigusa ni kwamba Mtume Muhammad alikuja akakanusha, akasema Yesu ama Isa bin Maryam hakufa pale msalabani. Napenda nianze. Nitasoma aya moja ambayo huwa inapendwa sana na ndugu zetu, na hiyo ndiyo aya pekee wanaoitumia kwa kupinga kifo kizima, swala zima la kifo cha Yesu ambaye wanasema kwamba ndio Isa bin Maryam. Hata ingawaje panapo majaliwa nitakuja kukuonyesha utofauti wa huyu wanayemuita Isa kwamba ndio Yesu, nitakuja kuonyesha baadaye. Lakini wanasema Waislamu wakisoma kitabu chao cha Qur'an, ukisoma Suratul Nisa, Nisa ni sura ya wanawake, ni sura ya 4 aya yake ya 157. Suratul Nisa, sura ya wanawake, ni sura ya 4 aya yake ni ya 157. Inasema hivi: baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sijui ni kwa sababu gani lazima tujikinge na mashetani wabaya tunaposoma hichi kitabu, lakini hiyo ni mada ya baadaye. Inasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana Katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hili la kusema kuwa kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua. Msikilizaji wangu, nataka usikize vizuri aya hii. Qur'ani inasema kwa yakini hawakumuua. Ni Qur'ani hiyo. Huu ni wahai Mwenyezi Mungu anauteremsha kwa Mtume Muhammadi, anamwambia hawakumuua Nabii Isa. Sasa kuna maswali mengi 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 tunaweza tukajiuliza juu ya aya hii. Lakini mimi mara nyingi husema na nasema tena, tukitaka kuuliza habari ya kifo cha Bwana Yesu hatuwezi kuuliza Mtume Muhammadi, hatuwezi. Hatuwezi kuuliza Mtume Muhammadi habari za kifo cha Yesu, maana tayari maandiko yalikuwa yameandikwa ndani ya Biblia, yameandikwa. Lakini kwa sababu gani huyu Mtume Muhammadi alipokuja aliitwa Nabii Umi? Nisome tu hii haya, sura ya 7 aya ya 157. Anasema ambao wanamfuata mtume Nabii Umi. Nabii Umi maanake ni nini? Asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa tatizo, Mtume Muhammadi hakujua kusoma na kuandika, hakujua. Sasa yeye akaja akapinga kifo cha Bwana Yesu ila hali vitabu hakujua kuvisoma. Sasa leo nataka tuthibitishe tu kwa kidogo, kwa kidogo na kwa mambo tu madogo, tuthibitishe kwamba kweli Yesu kauawa msalabani, Waislamu. Sasa basi, ikiwa Mtume Muhammad hakujua kusoma wala kuandika, mimi sitaki wewe Muislamu umfuate huyo. Wewe saizi unajua kusoma, unajua kuandika. Sasa mimi na wewe tunaweza tukaanza kumtafuta Mtume Muhammad aliyoyasema kweli ya kweli, na nasema la, sio ya kweli. Mtume Muhammad kahadaa, kadanganya. Na najua ukisoma pia katika hadithi fulani, kuna vitu huwa vinatuchekesha, kuna vitu huwa vinanichekesha sana lakini ngoja tu nikuonyeshe kitu, maana huyu Mtume Muhammad kahadaa hapa, asituletee, alitudanganya. Lakini wanasema hivi, hadithi hii ni kitabu ya Al-Sadiq Al-Amin, Ukweli Mwaminifu, juzu ya 3 ya na ya 4. Anasema hivi, hadithi ya 858 ni 858, samahani, aya 855, hadithi nambari 855 inasema hivi: uongo wote ni dhambi, ila kinachomfaa Muislamu kwa jambo la heri. Kwa hivyo Waislamu na kudanganya, we ogopa. Uongo wote ni dhambi, ila kinachomfaa Muislamu. Na ndio maana tunasema hapa Mtume Muhammad kahadaa, katuhadaa, lakini kwa sababu ya manufaa yake. Sasa nimesema tukitaka kujua kifo, habari ya kifo cha Bwana Yesu, hatuwezi kumuuliza Mtume Muhammad, hatuwezi. Tutaenda kuangalia katika Biblia Yesu mwenyewe alisemaje, ni kina nani waliona kifo cha wanaweza kushuhudia kuhusu kifo cha Yesu. Ninaanza. Yesu mwenyewe alisemaje kuhusu kifo chake? Nasoma kitabu cha Mathayo 16:21. 16:21 inasema hivi: Tangu wakati huo Yesu alianza kueleza wanafunzi wake kwamba hana budi kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi mikononi mwa wazee, viongozi na makuhani na walimu wa sheria, ya kwamba itampasa auawe, lakini siku ya tatu kufufuliwa. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anazungumza habari ya kifo chake, Mathayo 16:21. Anawaelezea wanafunzi wake habari ya kifo chake kwamba imempasa yeye aende kule wapi, aende Yerusalemu na atapata mateso na kuuawa, tena siku ya tatu atafufuka. Sasa walisemaje walipomshika Yesu? Nimesema hatuwezi kumuuliza Mtume Muhammad kuhusu kifo cha Yesu kwa sababu yeye tayari amekipinga. Sasa maandiko yanasemaje? Kwa sababu Mtume Muhammad mwenyewe hakujua kusoma wala hakujua kuandika. Mimi na wewe tuna heri. Tusome wakati ule Yesu akiwa tu yuko msalabani. Kitabu ni cha Mathayo bado, 27:22. 27:22. Lakini labda pengine tusome tu hiyo 27:22. Yesu wakati huu ameshikwa, yuko kwa Pilato. 27:22 akasemaje? Pilato akamwambia, basi nifanye nini na huyu Yesu aitwaye Kristo? Wakati huu ameshikwa Yesu. Lakini kwa sababu ya wakati nataka tu nichukue vipengele kidogo. Lakini wao walizidi kupiga kelele wakasema, asulubiwe. Pilato alipoona kwamba hawezi kufanya lolote, lakini badala yake ghasia zilikuwa zinaanza, akachukua maji akanawa mikono yake mbele ya ule umati, akasema, sina hatia juu ya damu ya mtu huyu, hili ni jukumu lenu. Kwa hivyo ukiendelea 26, basi akawafungulia Baraba, lakini baada ya kuamuru Yesu achapwe mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Pilato anajua kwamba Yesu alisulubiwa. Mtume Muhammad hakuwa, kwa hivyo hatuwezi tukamuuliza. 32 hiyo hiyo tu 27 32. Walipokuwa wakienda wakakutana na mtu mmoja kutoka Kirene jina lake Simoni, nao wakamlazimisha kuubeba ule msalaba. Wakafika mahali palipoitwa Golgotha, maana yake ni mahali pafuvu la kichwa. Hapo wakampa Yesu divai iliyochanganywa na nyongo ili anywe, lakini alipoionja akakataa kuinywa. Walipokwisha kumsulubisha, wakagawa mavazi yake kuyapigia kura. Tena 36 wanasema, kisha wakaketi wakamchunga. Juu ya kichwa chake kwenye msalaba wakaandika staka lake hivi: huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Jamani, hata kama huyu mtume kusoma hakuwa anajua kusoma, hata kuyasikia haya hawezi kuyasikia. Hey, ndugu zangu, kuna mambo hapa lazima tuiangalie. Sikiliza, tuulize sasa walioenda kaburi baada ya maziko ya Yesu. Msikilize, sikiliza hawa wanawake, wasikilize hapo hapo tu 27 tukisoma 57.
Ilipofika jioni, alifika mtu mmoja tajiri kutoka Arimathea aitwaye Yosefu, ambaye pia alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Akamwendea Pilato ili kumuomba mwili wa Yesu. Pilato akaamuru apewe. Sasa sikiliza, mwanafunzi anajua aliyemchukua mwili aliopewa ni wa Yesu. Wewe unasemaje kwamba si Yesu? Tunaendelea. Yosefu akauchukua mwili wa Yesu, akaufunga katika kitambaa cha kitani safi na kuuweka katika kaburi lake mwenyewe jipya alilokuwa amelichonga kwenye mwamba. Kisha akavingirisha jiwe kubwa katika ingilio la kaburi, akaenda zake. Mariamu Magdaleni na Mariamu mwingine walikuwepo pale wakiwa wameketi mpaka mkabala na kaburi. Sasa jamani, tuache kumuuliza Yesu, tuache kumuuliza Mariamu Magdaleni, tuache kumuuliza Yusufu Arimathea mwanafunzi, tukamuulize Mtume Muhammad, tutakuwa na akili kweli? Jamani, haya ni mambo ambayo lazima tuiangalie sana. Na nimekwambia Mtume Muhammad habari za kifo cha Yesu hakuwa anajua, na Qur'ani imekataa kifo cha Yesu. Lakini wanasema alibabaishiwa, walibabaishiwa mtu mwingine. Eti mtu mwingine alipewa sura ya Yesu, wakamchukua huyu, wakaenda wakamsulubisha, wakamtesa, lakini Yesu mwenyewe akawa amekimbia. Hey, jameni, tafakari hayo. Barikiwa.